Unapokopeshwa lipa, usije lipuliwa. Watu wa siku hizi ukiwadhulumu hawamwachi Mungu. Mwandaaji ni Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar. Zamani ukidhulumu mtu alimwachia Mungu. Siku hizi ukidhulumu anakushughulikia. Maana wanasema unayemweza usimwachie Mungu, mshughulikie. Na kushauri ukikopa rudisha, tena rudisha kwa wakati. Dunia ya leo haina hofu ya Mungu, ni jino kwa jino. Kijana aliyedhulumiwa 60,000 na jamaa yake, anasimulia alivyomsababisha hasara kubwa aliyemdhulumu. Isikilize mpaka mwisho, inatisha lakini ina funzo kubwa. Kuna bwana mmoja hivi ana gereji ya magari. Alikuwa mteja wangu sana. Akahitaji nimkopeshe 60,000. Nikawa nimemkopesha, ilipofika wakati wa kulipa kaanza kunizungusha. Kiukweli alinisumbua sana. Kuna siku nilimfosi anilipe, la sivyo sibanduki kijiweni kwake. Ila akaniuliza kama nina ushahidi wowote kuwa namdai. Aise, roho iliniuma kinoma. Nilichomuuliza tu, kwa hiyo unamaanisha mimi sikudai? Akajibu ndio hunidai. Nikasepa zangu kiroho safi. Yaani ndio nishadhulumiwa hivyo. Na uteja ukawa umeisha kihivyo, ila nilimwaga chozi. 60,000 ni hela ndogo sana, ila dharau walizonionyesha kunidhulumu kibabe kwa sababu yeye ni mkubwa kwangu. Na hata viela pia kanizidi. Aliamua kunidhulumu kwa kujua siwezi mfanya lolote. Nikawaza niende polisi. Nikasema uzembe huu. Yaani niende polisi wakati kashaniambia sina ushahidi. Halafu kingine siwezi kwenda polisi kwa hela ndogo kama ile. Nikalala siku mbili sina raha. Nawaza nimfanyeje ili na yeye roho imuume au apate hasara. Cha kwanza nikawaza nimvizie usiku nipasue kioo cha gari lake. Ila hii niliona ni ngumu kwangu maana naweza julikana. Cha pili ambacho nilikiwaza na kukifanya, na ambacho nilifanikiwa kwa 100% ni kuichoma moto gereji yake pamoja na magari mabovu yaliyokuwemo ndani. Nikachora ramani yangu freshi na kwa sababu pale gereji napafahamu vizuri. Nikachunguza mlinzi huu anakaa upande gani, nikawa nimepata picha kamili. Siku ya tukio kama kawaida mzee baba mida ya mapema sana, saa 2 usiku nikaandaa zangu zana. Petroli ya kutosha. Kwa sababu hiyo gereji ilikuwa na fensi na nyuma ya fensi palikuwa na nyumba za watu. Na mimi ramani yangu ilinionyesha natakiwa niruke ukuta kwa nyuma ambapo ndio kuna nyumba za watu. Mida ya saa 2 nilipoenda kuangalia mazingira nilikuta watu wanaoishi kwenye nyumba za nyuma ya fensi bado hawajalala. Kwa hiyo nikapiga chimbo mpaka mida ya saa 6 usiku, ndio niliponyata na kuparamia ukuta na kumwaga petroli maeneo mengi ambayo ni rahisi kushika moto na kuambukizana ili usambae haraka. Nikarudi juu ya ukuta wa fensi na kiberiti changu, nikalala kama vile nyoka juu ya ukuta, nikalipua mambo nikasepa zangu. Kiukweli moto uliwaka sana na hakuna kilichotoka salama. Yaani niliteketeza kila kitu maana zima moto walifika ila kwa kuchelewa sana. Kesho yake asubuhi ndiyo habari hiyo maana gereji ilipo na mimi napofanyia mishe zangu, sio mbali tupo karibu sana, so mimi nikawa nimejikausha tuli. Polisi walipima pima ili kujua chanzo cha moto na ikibidi wampate na muhusika. Ila ndio basi tena mpaka leo hii hakuna kilichoendelea na muhusika nimechili. Baada ya mwezi moja toka tukio litokee alinifuata na kuniomba msamaha na kunilipa pesa yangu ila nikagoma kuichukua. Nikamwambia mie sikudai kama ulivyosema mwanzo. Na lile tukio toka litokee. Ndio ulikuwa mwanzo wa yeye kufirisika. Maana hata lile eneo walifukuzwa na hata wateja wengi walimuhama. Funzo, nyie mnaokopa hamlipi punguzeni ujeuri. Usione sifa kujisifia na usijione wewe ni mjanja na wanokukopesha ni malofa. Vijana wa siku hizi ukiwazingua hawamwachi Mungu. Wanakushughulikia vilivyo. Jipatie ebooks 8 kwa shilingi 20,000, M-Pesa 0753 665484. Hadi kopi piga 0753 690907. Vitabu vyenyewe hivi hapa: Ukombozi wa Fikra, cha pili Ukombozi wa Fikra za Mwafrika.
Cha tatu ni fungua ubongo. Cha nne ni maisha ni kutafuta si kutafutana. Cha tano ni miamba ya Afrika. Cha sita fahamu ya ndoa kabla ya ndoa. Cha saba viongozi wanaoishi baada ya kufa. Na cha nane ni wasomi huru gerezani. Wako ni Mwalimu Denis Mpagaze, muhenga wa karne ya 21. Mimi naitwa Ananias Edgar.